Kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Msikilizaji, karibu katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kama ilivyo kaida yetu kila siku muda na wakati kama huu wa leo, tunakuwa pamoja tukizungumzia masuala mbalimbali ya kuenzi na kutetea uhai, tukiwa tunaendelea bado kuichambua ile rasimu ya katiba inayopendekezwa, tukitazama sura ile ya 5, haki za binadamu, wajibu wa raia, jamii na mamlaka za nchi, sehemu ya kwanza, haki za binadamu. Basi kama ulikuwa nasi juma lililopita, tuliendelea kutazama ibara mbalimbali katika sura hii ya kwanza, sehemu ya kwanza ile ya haki za binadamu, na tuliongea mengi sana kupitia ibara hizo mbalimbali, lakini pia tukitazama zile haki za walemavu. Lakini leo hii tutaenda kutazama ile haki za wanawake, haki za wanawake tutaitazama hiyo kwa undani zaidi. Tumekuwa tukirashia rashia, lakini basi leo hii tutaitazama kwa undani zaidi. Ungana nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi. Studioni tayari ninayo mwenyekiti wa Pro Life Tanzania kaka Emil Hagamu, lakini pia kaka Sylvester Mahili tunaendani na Dada Grace Shayo tupo naye, mimi pamoja nao naitwa Happiness Mlewa. Tusafiri mwanzo hata mwisho wa kipindi, na kama ilivyo kawaida yetu tutaanza kwa sala. Mara baada ya sala tutawasalimu wasikilizaji wetu na moja kwa moja tutaingia katika mada. Nafasi utaipata ya kushiriki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Basi moja kwa moja niwapeleke studio namba 2 ambapo wapo wanajopo zima la Pro Life Tanzania. Karibuni.
Asante sana. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya Redio Maria na pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote. Tunaomba Roho wako aendelee kuwa nasi, atuongoze tuelewe haya tunayokwenda kuzungumza, na pia kuwafikia wasikilizaji wetu waelewe ni janga gani linaweza kulipata taifa hili ikiwa litaweza kupitisha au katiba iliyopendekezwa inaweza kupitishwa. Roho wako aguse mioyo na alete mwanga wa kuweza kuifahamu vyema yo uchambuzi huu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Basi ndugu wasikilizaji, kama ambavyo amekishasema dada Hepi, katika juma lililokuwa limepita tuliangalia zile haki za walemavu na makundi mbalimbali, na tukagusia kidogo juu ya haki za wanawake. Yako lugha laghai nyingi ambayo katika katiba hii imejificha katika ukweli, ambapo watu wanaweza kufikiri kwamba ni lugha ambayo inaweza kuwa ya manufaa, kumbe ni lugha hatari kweli kweli katika usalama na maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo katika siku hii ya leo tujikite zaidi katika ile ibara ya 54 ya katiba hii, sura ile ya 5 ambayo dada Hepi amekushasema, sura ya 5 ya haki za binadamu, wajibu wa raia, jamii na mamlaka za nchi, sehemu ya kwanza ya haki za binadamu. Kwa hiyo tupo katika ibara ya 50 na ile ibara 54. Katika ibara hii ya 54 ni waalike sasa dada Grace aisome ibara hii, alafu tutafanya uchambuzi. Tutamwalika mwenyekiti aanze kufanya uchambuzi wa hii ili tuweze tuone katika haki hizi au madai haya ya haki hizi yanavyoweza kuathiri haki za mwanamke kwa uhakika wake, yani kwa usalama wake wa afya na hata katika maendeleo ya nchi. Karibu Dada Grace.
Asante sana ndugu katibu. Ibara ile ya 54 inasema kila mwanamke ana haki ya A, kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. B, kulindwa dhidi ya ubaguzi.
Udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu. C. Kushiriki bila ya ubaguzi katika uchaguzi na ngazi zote za maamuzi. D. Kupata fursa na ajira sawasawa na wanaume katika kazi zenye sifa zinazofanana. E. Kulindwa ajira yake wakati wa ujauzito na pale anapojifungua. F. Kupata huduma bora ya afya ikiwamo afya ya uzazi salama. Na G. Kumiliki mali.
Asante sana. Nakukaribisha mwenyekiti.
Asante sana. Nilikuwa naangalia hizi haki hizi, nikafungua ile ibara ya ibara ya 31, manake hapa katika haki za mwanamke ya kwanza kabisa 51 54a, haki ya kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake.
Ya. Ndio. Ya.
Nikawa natafakari kwa nini maneno haya yanarudiwa. Kwa sababu katika ibara ya 31(2) inasema kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake.
Ndio.
Maana yake ni hii, ama mwanamke si mtu.
Ya.
Unanielewa? Naona Grace hapo anacheka. Tukubaliane kwamba mwanamke si mtu.
Ndio, kwa sababu hapa imesema kila mtu.
Hapa imesema kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Nilifikiri mimi kwamba mwanamke ni mtu, kwa hiyo anaguswa na ibara hii. Sasa unapofika kwenye haki za wanawake inaandikwa tena kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. Maana yake nini?
Ndio maana katika wale wanaofuatilia kipindi tuliwaeleza kwamba watafasiri mtu ni nini, kwa sababu kipindi cha kwanza wamesema binadamu, cha pili mtu.
Maana yake nini? Ehe, binadamu mtu.
Sasa mtu ni nani? Na ndio mashaka hayo sasa, kwa kwamba kumbe huku wa mwanamke si mtu, basi kama ni mtu
Na kwa kadiri hapa kila mtu hii ya 31(2), kila mtu maana mwanamke hayumo. Hali kadhalika mtu mlemavu hayumo.
hayumo, na mtoto hayumo, na kijana hayumo.
Ndio maana yeye anaandikiwa haki zake. Na mtoto hayumo Ehe. Ndio maana hawa mwanamke wanamwandikia haki zake kwamba katika kundi lile la kila mtu ana haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, mwanamke hayumo. Ndio maana yeye sasa anaandikiwa ya kwake kwamba kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu katiba ambayo inatufaa, na unaona hapa ni upuuzi uliopea, huu ni upuuzi uliopea, kwa sababu kama mwanamke ni mtu, kuna kuwa na sababu gani ya kumwandikia tena mwanamke kama kundi la pekee, wakati haki hizo ambazo anazo anastahili kuwa nazo ni hizo ambazo kila mtu anastahili kuwa nazo. Labda kama kuna ajenda ya siri, labda kama kuna ajenda ya siri. Hilo la kwanza. La pili ambalo mimi nitafakari nikasema sasa hawa walioandika katiba wakoje hawa? Mwanamke ana haki zake, mwanaume
Mwanaume hajapewa haki zake.
mtoto ana haki zake, kijana ana haki zake. Mimi naiangalia ndoa. Hivi kuna haki za ndoa, wana ndoa?
Hamna hizo, hamna.
Hamna.
Sidhani kama hata walikumbuka hilo.
Nilifikiri hii ni omission, ni kutotimiza wajibu. Kama hakuna haki za watu wa ndoa ni kutotimiza wajibu. Na pengine niseme wamefanya kwa makusudi. Unajua kama mwanamke, unajua katika ndoa, katika familia, katika familia una yuko baba, yuko mama na watoto, yuko mume, mke na watoto. Sawa sawa?
Ndio.
Ukimmegua mtoto ukampa haki zake, ukimmegua mwanamke ukampa haki zake, ukammegua kijana ukampa haki zake, unavunja ndoa, unasambaratisha familia, kwa sababu familia hii sasa haitakuwa na kitu, haitakuwa na muhimili wa kuifanya ndoa iwe na mshikamano, kuifanya familia ikae pamoja katika muunganiko ule wa muunganiko ule wa dhati kabisa, ule communion, utakuwa hakuna. Kwa maneno mengine, katiba hii inataka yani kama itapita, mfahamu kwamba itakuwa imevuruga familia, imevunja ndoa, na hatimaye mwanamke katika familia atabaki aliyenyong'onyea, mpweke, kwa sababu yeye hana haki. Nisema siku za nyuma kwamba mwanaume hana haki. Kwa kwenye ndoa mwanaume atakuwa amebaki kama vile dumana dumana fulani hivi, halina kwa kwenda, liende wapi sasa?
Ndio.
Likienda kwa mwanamke sasa, yeye mimi na haki zangu. Akimgusa mtu wake, yeye mimi na haki zangu. Akimgusa kijana wake, yeye mimi na haki zangu. Kwa hiyo mwanamume atabaki hana kwa kwenda, atakuwa amepondeka. Na nadhani hapo tuanze kushuhudia wanaume kujinyonga. Bila shaka wataanza kujinyonga kwa sababu ya machungu watakayoyapata kutokana na kudharauliwa katika familia. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo wapendwa mwana ambao mnatusikiliza leo, mjue kwamba katiba hii kama itapita itasababisha kusambaratisha familia, kuvunja ndoa, kuwafanya wanaume wawe ni watu wa mateso katika ndoa zao.
Kwa tuseme imewanyanyapaa wanaume.
Naam, imewanyanyapaa wanaume.
Lakini ndio imewanyanyapaa wanaume.
Hilo la kwanza nitaka tu nionyeshe hilo kwamba katiba hii unaona kama vile ina maneno mazuri mazuri, kama Mahiri alivyosema, kama vile ina maneno mazuri mazuri sana, kumbe ndani yake imo sumu ya nyoka. Ya pili, kwanza niseme, tumesema kwanza mwanamke sio mtu kwa mujibu wa katiba hii, sio mtu.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema kila mtu ana haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa, katika hizo mwanamke hayumo, yeye anaandikiwa za kwake huku. Kwa hiyo hii za kwake mwanamke kuheshimiwa, kuthaminiwa na utu wake. Halafu ndugu Mahiri, ya pili anasema ile 52 na 4b.
Hii bado ya kudhalilishwa, kulindwa dhidi ya unyanyasaji, ukatili.
Ndio nakuja hapo, ndio ndio nakuja hapa, kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu.
Ndio. Nani Katili.
Kwanza tuanze hapa taratibu. Kulindwa dhidi ya ubaguzi, anambagua nani?
Katiba imembagua.
Katiba
Ye si mtu, imembagua.
au imemtoa katika kundi la watu kwamba yeye si mwanamke, kwamba yeye si mtu.
Katiba imembagua.
Katiba imebagua.
Ndio.
Yesu anasemaje? Sijui kama nisema vile.
Mimi sidhani kama ni hivyo. Mimi nafikiri kwamba inaonekana tu kwamba wanawake wakati wote wamebaguliwa, sasa ndio wanatengenezewa haki zao wanaume.
Nani anambagua? Wanaume wako wapi katika katiba hii?
Wapi wameandikwa hapa kama wanawabagua?
Katika katiba hii wanaume wako wapi?
Si wanashuku baba ndio kila kitu
Mimi tusiazumu. Yaani tusifikirie. Katika katiba hii baba yuko wapi? Haki za mwanaume ziko wapi? Unajua mimi au unasema Grace, kwangu yangekuwa na maana sana kama ungeniambia kwamba kuna haki ya mwanaume.
kama imeandikwa
Tungesoma zile haki za mwanamume tukasema kweli hapa sasa huyu mwanamume kweli anambagua. Kwa mfano ungesema mwanamume ana haki ya kumpiga mke wake kwa mfano. Hapa ningesema kwamba kweli hawa watu wanafanya unyanyasaji, udhalilishaji. Kwani mwanamume anamvua mwanamke nguo hadharani?
Wenyewe wanatembea uchi hadharani, wao wenyewe baadhi, yani wengine ndivyo wanaachia achia hivyo na wanataka haki hizo, nafikiri udhalilishaji, kwamba ukimwambia bana, wewe mbona umevaa vibaya, unamdhalilisha.
Baadhi yao. Udhalilishaji. Sijui.
Au si maana yake nini?
Sijui kama sijui kuacha sehemu ya mwili nje ni vizuri kama sio udhalilishaji. Sasa sijui nani anamdhalilisha, lakini unaacha mwenyewe sehemu ya mwili nje. Yaani sehemu yako ya mwili ambayo inapaswa ifichwe unaiacha wazi. Ukipita pale Kariakoo watu unasema
Unasema unadhalilishwa.
dhuluma. Dhuluma ikoje?
kwenye mgawanyo, wanawake hawapati haki zao, labda na nyumba au ardhi. Wanaume tu ndo wanapata ardhi na nyumba, lakini wanawake hapa hawana haki zao.
Ni kila mwanamke au wanawake walioolewa,
Hapo
wanawake wa ndoa au kila mwanamke?
kama mwanamke kama mwanamke
Kwani hili dhuluma?
au
Kuna ile hata pia anasema mwenyekiti, kuna ile anasema kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kumiliki ardhi.
Sijui.
Umeona? Kwa hiyo kama labda mimi nimezaa mtoto, hata kama ni mtoto wangu ni wa kwanza wa kike, basi hawezi kurithi, atafuata wa kiume.
Unajua
Kwa hiyo
happy. Unajua wakati mwingine maneno tunakopa nje. Dhuluma.
ndio hiyo.
Mwanamke haruhusiwi, si kwamba haruhusiwi, katika mila zetu.
Ehe.
Ngoja nikwambie sasa.
ndio
Sasa kama hizi ni mila potofu, niambie nani anasema potofu? Katika mila zetu
ndio
Watoto na hata wazungu wala usidhani kwamba wao wameepuka hapo. Watoto wanachukua majina ya ukoo wa baba. Unanielewa?
Ndio.
Mm.
Mwanamke msichana katika nyumba, kimila, kiutamaduni, alikuwa hawezi kumilikishwa kwa sababu yeye kuna wakati ataondoka, ataungana na mume wake, ataunda mji wake kule anakokwenda kwa mume wake
Mhm.
Na atarithi kwa mume wake.
na atarithi kule. Kwa hiyo kama katika familia hii dada yangu mimi kwa mfano hajamilikishwa ni kwa sababu ana mume wake anakaa huko. Sasa hebu fikirie wewe Grace. Wewe leo unakaa Dar es Salaam, sawa sawa eh?
Ndio.
Kule Rombo baba yako anakumilikisha shamba, utalilima wewe?
Ndio. Peka vibarua.
Unaona ugumu wake unavyokuwa.
Alafu sasa ni urithi double.
Ulize na bwana.
Hapa sasa na mume wake anarithi na hii ni shamba lake tena. Na Grace.
Eh,
So,
Si unanielewa eh? Unanielewa? Unanielewa kwamba kimila na sio sisi tu, hata wazungu wanachukua majina ya baba zao, na mwanaume ndiye anayebeba jina la ukoo na ndio mwenye ukoo, sio mwanamke, kwa sababu mwanamke ni give away, unajua ni give away.
eh, ndio.
Umezaliwa dada yangu, dada tunakupenda sana. Kuna siku dada hayupo, akienda kule hata itwa jina lake Hagamu tena.
Tunamfanyia send off.
Mimi binafsi ameolewa, sio?
Ndio.
Unadhani anaitwa Lulu nani? Lulu Hagamu.
Amna.
Anaitwa Mrs. Francis, ndio mume wake.
Ndio.
Unanielewa? Anaitwa Mrs. Francis. Wewe tu usiniangalie wewe, kwani wewe sio danjo nani? Unajua tusende mbali. Wewe Grace unaitwa nani? Si Grace Morrison.
Ndio.
Kwani Morrison ni nani? Baba yako? Si mume yako? Sasa sisi sasa tunachangani. Huu ndio kweli. Kwa hiyo sio dhuluma. Unajua wakati mwingine maneno haya tunatumia vibaya. Sio dhuluma katika maana, yani mimi dhuluma kwangu ingekuwa ni kumfanyia mtu jambo la kikatili ambalo linamuumiza. Hii ndio kwangu ingekuwa dhuluma. Au kwamba mtu amechuma mali yake unamnyang'anya. Hii kweli ingekuwa dhuluma.
Ndio.
Au nyingine labda mwenyekiti, labda sasa labda mimi nimeshaolewa hivi na mume wangu tumechoma mali zetu na watoto wetu tunaendelea na safari, labda mmoja akatwaliwa.
Naam.
Sasa labda mimi mwanamke nikinyang'anywa zile mali, je?
Ukutwaliwa?
Yaani mume
Yani mume.
Ngoja. Twende kanisani. Kanisani. Pale mmoja anapofariki katika wanandoa, ndoa inakuwa imekwisha.
Ndio.
Sawa?
Kwa hiyo
Si ndio mafundisho yetu hayo?
Ndio.
Ndoa imekwisha.
Imekwisha. Na anaweza kuolewa au kuoa.
Kisheria sasa, kisheria yani kiuhalali kabisa inapaswa wewe uwe set free, yani uachwe huru.
ndio.
Kuachwa huru maana yake nini?
Ndio.
Ama kurudi kwa wazazi wako au kuolewa au kukaa peke yako. Lakini kwa sababu kuna fungamano la damu kati ya wewe na mume wako na watoto mliozaa, mila pia inatuelekeza kwamba mama huyu hatatoka, atabaki pale katika mji wa mume wake kwa sababu amechuma na mume wake na ana watoto pale.
Ndio.
Kwa hiyo wajane wengi wanaishi kwa mtindo huo, hawarudi tena kwa wazazi wao. Unanielewa? Kwa hiyo mambo haya tunasema sema tu sababu mzungu fulani amesema, akina mama fulani wa mami wamesema fulani, dhuluma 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 dhuluma.
Ndio.
Unyanyasaji. Leo mimi nataka tunichambue tu haki za kina mama hizi, eh?
Ndio.
Unyanyasaji. Mtuambie wanawake anawanyanyasa nani? Leo kwenye simu leo happy, unataka wanawake waite watuambie leo ani nani
Mm.
Na wanyanyasa.
anawanyanyasa wanawake?
Mhm.
Je, kuna sera ya kuwanyanyasa? Mpaka unapotunga katiba unasema mwanamke asinyanyaswi. Huku juu umesema kila mtu anastahili kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambua utu wake. Sasa hizi za nini? Unanielewa? Hizi kama tunakubali ni za kweli, hizi hapa chini ni za nini?
Mm.
Ndio maana nimesema katiba hii imeandikwa ushabiki. Watu fulani, mawazo fulani ya kipuuzi tu kutoka nje ya nchi yetu yamepandikizwa, watu wanaimba tu bila hata kufikiria. Hatuwezi kukubali katiba ya kipuuzi namna hii. Nani ananyanyasa? Hebu jibu kwa Rais Grace. Wanawake wana haki ya kutonyanyaswa. Wananyanyaswa na nani?
Na nani?
Wamezao.
Wana wanyanyasaji.
Kama hivyo wengine wanauawa,
Happy. Happy.
wanapigwa.
Happy, uliona kile mama bouncer wewe.
Wanawake wanabonda siku hizi wanaume. Alafu anambonda mwanaume alafu analia yeye mwenyewe ili watu waje waone.
Hapana, mimi nafikiri unajua tusichukue mawazo ya watu na kuyapandikiza. Leo mimi jana usiku nilikuwa nasoma kitabu fulani, wanaongea kuhusu wanawake. Wanaongea kuhusu yaani jinsi wanaume sasa walivyo, wanazungumza kuhusu usawa kati ya wanaume na wanawake. Usawa. Usawa kati ya wanaume na wanawake, wanafikiri ni kubadilishana majukumu.
Ndio.
Kwamba mimi nakaa jikoni napika sana na wewe uende jikoni ukapike, wanaona ndio usawa. Usawa sio usawa, ni kwa sababu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Mungu.
Huu ndio sawa, yaani katika utu wetu, katika binadamu wetu, huu ni usawa. Lakini Mungu ametuumba mtu me na mtu ke, na kila mtu ana majukumu yanayofanana na silika yake. Unanielewa? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mtu mke akizaliwa anakuwa na, yani katika mwili wake wote, katika tabia yake yote na matendo yake yote yanafanana na uke, mtu mke, mtu mke, mtu mke. Kwa hiyo usibadilishe matendo ya mtu mke ukayapeleka kwa mtu mume.
Ndio.
Si ndivyo Mungu alivyotuumba, kwamba wanawake wameumbwa wakiwa na upendo na huruma na moyo wa kujali wagonjwa, hata wakati Yesu anapata mateso. Kwani nani walimsikiliza katika njia ya msalaba?
Ni wanawake ndio.
Sio wanawake. Wanawake moyo wa huruma, moyo wa upendo, wanamfuata Yesu mpaka msalabani. Wanaume wako wapi? Wameshachinja mbuga, eh?
Wamekimbia, wameogopa.
Wamechinja mbuga. Sasa tukubali pia kwamba wanaume nao wamezaliwa wenye nguvu kidogo, yani wana nguvu, ujasiri, kudiriki, hao ndio wanaume. Sasa hai tusipuuze, yani hizi kasoro, hizi tofauti ambazo Mungu ametuweka ili tukamilishane. Unajua nataka kusema vile naona dada Agnes umefika pale, mada imekukuna leo. Haya. Unaona umefika pale. Unajua Mungu ametuumba mtu me na mtu me, na kila jinsi ikiwa na tabia na sifa zake kwa ajili ya kukamilishana. Ndio maana Adamu alipolalamika sina msaidizi, Mungu hakumletea mwanaume, alimletea mwanamke.
Mwanamke
Kwa ajili gani? Ili wakamilishane. Hasa maneno haya kunyanyasa.
kunyanyasa, ukatili.
Ngoja kwanza, nataka niende hapo. Sijui kama Happy tuko pamoja pale.
Ndio, tuko pamoja.
Ukatili wa kijinsia. Ninyi mnajua jinsia maana yake nini?
Ndio.
Mnajua maana jinsia nini?
Ndio.
Nini? Hebu ni
Jinsia ni mgawanyo wa majukumu katika jamii.
yakoje?
Mahusiano, yaani jinsia ni mahusiano na mgawanyo wa majukumu katika jamii inayotuzunguka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na hiyo ni jinsia, na tukisema jinsi ni tofauti ya kibiolojia kati ya ke na me.
Ya ndio ehe.
Hiyo ndiyo jinsi.
Ehe.
Kwa hiyo jinsi na jinsia ni vitu viwili tofauti.
Aha. Safi. Sasa kwa nini useme hapo ukatili wa kijinsia kama ni majukumu katika jamii, mgawanyo majukumu?
Tunasema ni ukatili wa kijinsia kwa sababu hakuna jinsia pasipokuwa na jinsi. Kwa hiyo kuna jinsi moja inafanyiwa ukatili dhidi ya jinsi nyingine kati ya ke na me.
Aha. Aha.
Haya, twende sasa.
Lakini wewe umesema kwamba jinsia ni swala la kijamii linatokana na mgawanyo wa madaraka.
Ndiyo.
Labda mimi nikuongezee mgawanyo wa majukumu unaotokana na mtu kuwa me na mtu kuwa ke, ambao umetengenezwa kihistoria kiasi kwamba sasa unachosema sasa wewe kwamba mtu me kama vile tunadhani anamkatili mtu ke, sawa sawa, eh?
Ndiyo.
Tuandike.
Na bado hajakubali, ni kama wazo lake hilo ni sahihi.
Sio kama tunadhani, kwa sababu tunatakiwa tuongee kwa mifano ambayo ni halisia, na kuna baadhi ya mifano ambayo ipo, kwa sababu lazima ifike mahali tuende wote pamoja.
Mimi naipenda hiyo. Mimi naipenda sana mifano hiyo.
Kazi.
Nipe kwa mifano hiyo.
Karibu.
Na hapa tunapozungumza anaongea da Grace Maki mimi sijavaa kitu kichwani.
Nipe kwanza mfano, anasubiri wewe. Anasubiri wewe uongee kwanza.
Aha.
Mfano upi eti?
Anayesema mfano upi? Ngoja kwanza nivae kichwani maana nilikuwa sisikii vizuri.
Mfano kijinsia ndio upi? Yani mfano wa ukatili wa kijinsia.
Mwenyekiti, ukitafuta mfano wa ukatili wa kijinsia iko ya aina nyingi sana.
Kwa mfano.
Tunasikiliza vyombo vya habari, tunasoma magazeti. Ni wanawake wangapi wameuawa na waume zao eti kwa wivu wa kimapenzi, kwa kupigwa vipigo vikali, ambapo tunajua tunaangalia vyombo vya habari, ni wanawake wangapi wanakatwa mikono, wanakatwa miguu, wanapigwa, wananyongwa, wanatendewa vitendo viovu, wanabakwa katika jamii hii iliyopo.
Wengine wananyongwa
Ni wanawake wangapi wanakandamizwa kupokelewa mawazo yao katika swala zima la kutoa maamuzi. Tunaangalia, tusijiangalie mjini, lakini tujaribu kutoka kwenda huko huko tunaita nini?
vijijini.
Tunaita huko sehemu zilizotengwa, zilizoko pembezoni. Twende tukaangalie kule pembezoni. Leo hii mimi Agnes hapa ninakaa, ninaongea, ninaweza kukusanya watu hata watano wakanisikia, lakini mimi ukinichukua ukinipeleka baadhi ya mikoa au vijiji, nikienda nitaambiwa kaa chini. Hivyo mwanamke anataka kuzungumza nini hapa saa hizi? Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kuna hizo element bado zipo, lakini tukirudi hata katika nafasi pia hizi za uongozi, tunajaribu kuangalia mpaka sasa hivi ni wanawake wangapi ambao wana uongozi?
Sawa sawa.
Ni wachache.
Ngoja huko kwanza usiende. Uongozi kwanza usiende. Najua huko watu akina mama wanatafuta uongozi ili wasizae. Huko usiende kwanza. Agnes, ngoja.
Sawa mwenyekiti, twende hapo hapo.
Mimi nataka tu hapo ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Kwa nini tunaangalia matokeo na tusiangalie sababu chanzo? Je, hapa kutokea purukushani ya hawa wawili wakatambikana, mmoja akamzidi mwenzake nguvu?
Hapana.
Yaani anaamka tu kama tu Grace, twanga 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 twanga.
Mwenyekiti, unajua tufike mahali mimi nimesikia kule kuna swali umemuuliza hapa Happy, nikaona kama anajikanyaga, afu nikawaza na Grace, kwa nini wajikanyage? Kuna vitu vingine ambavyo vipo, kwa hiyo lazima tuviongelee pale tunaposema kwamba kwenye kipengele gani kile. Kuna swali ulimuuliza Happy, kuna kitu mwenyekiti alikuuliza kabla nimekuja huko kujifunua karatasi. Kuna swali
Ni nini hapa? Je, unyanyasaji.
Unyanyasaji.
Je, mnanyanyaswa? Kina nani wanawanyanyasa?
Nani?
Je, unanyanyaswa? Kina nani wanawanyanyasa? Ili jibu liko wazi, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba unaninyanyasa, lakini nasema ndio wanawake wa Kitanzania wananyanyaswa, na wanaowanyanyasa mostly ni wanaume, mwenyekiti.
Nani? Nana.
Na ndio maana uliposema toa mifano, nikakupa baadhi ya hiyo mifano.
Ndio maana mimi nitaka kusemaje, ningetamani wanaume nao waandikiwe haki zao kutokana na hizo.
Sasa
Unasikia?
sasa mwenyekiti, kabla hujaendelea, unajua hivi hawa wanawake imefika mahali wakavunja ukimya, ndio maana imeweza kujulikana. Sasa narudi upande wa pili, kaka Maheli nilisikia anasema kwamba mbona hata wanaume imekuwa hivi. Wanaume kama wapo wanaonyanyaswa wanakufa na tai zao shingoni, lakini kama nao wangevunja ukimya wakaweka wazi hadharani mambo yao, na ina maana hata wao wangekuwa tungeona humu ndani,
Wangewekwa haki zao.
Itafika hiyo
lakini
Itafika tu.
itafika.
Hiyo itafika.
kama itafika, kwa kuwa mnakubaliana nami kwamba itafika, na sasa ya wanawake imefika, kwa hiyo hii iliyopo ya wanawake, kwa hiyo imefika, ya wanaume itafika.
Shida yake hii Agnes, shida yake ni hii: kunyanyasa au kutonyanyaswa katika maisha ya ndoa.
Mm. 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 Mm.
Hali hiyo inategemea mahusiano ya wanandoa.
Mhm.
Katika maisha ya ndoa watu hawachelei kukoseana, na wanapokoseana katika ndoa za Kikristo tuna kitu kinaitwa msamaha.
Mhm. Mhm.
Mmoja aombe radhi na mwingine amsikie, na mambo yanasawazishwa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini kama wewe mwenzangu nakwambia urudi nyumbani mapema, unalala kwenye klabu, nakwambia rudi, hutaki, ukifika asubuhi basi uvumilivu umenitoka, nikakupa adabu kidogo, ni kwa sababu umenikosea.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua ni provocation, yani kama vile mtu unakwenda mahakamani kwa sababu mtu ameprovoke, kwa sababu hapana kosa, kwa sababu mtu alikuwa provoked.
Mhm.
Unaona mambo kama yale.
Mm.
Sasa huu huwezi kuita ni unyanyasaji, ni tabia yako wewe imepelekea mambo haya yafanyike hivyo.
Mwenyekiti, Umezungumza vizuri na hapa umezungumzia ndoa za Kikristo. Kwa hiyo kumbe huu msamaha unatakiwa upande mmoja tu, kwa sababu amekosa huyo mwanamke, kwa hiyo mwanaume ameshindwa kumchukulia yule kama ni mke wake na amsamehe, akaamua kumtandika.
Mwanaume pia anapokosea anapaswa pia kumwomba msamaha mke wake.
Ni wanaume wangapi?
Wangapi wanaomba msamaha?
Naomba kujua ni wanaume wangapi wanaomba msamaha. Msikilizaji apige simu na aseme ni wanaume wangapi wanaomba msamaha.
Mimi wa kwanza. Mimi wa kwanza, Maili wa pili.
Kama katika wanaume 10, eti anamsemea
Anasemea wenzake.
Apige mke wangu sasa hivi anasikiliza, muulize.
mwenyekiti. Tuongee vitu kwa uhalisia, tuongee vitu kwa uhalisia. Nina hakika kati ya wanaume 10 wa Kitanzania, wanaume 10 nazungumzia wa Kitanzania, wa Kitanzania ambaye anaweza akafanya kosa na akamwomba mke wake samahani, jamani, nasikitika, itakuwa ni 0.01 kati ya
Ndio.
Kweli kweli, unajua Grace, kuna hatari ya kudakia mambo ambayo tumesikia kwa muda mrefu.
hao 10, itakuwa ni 0.01.
Unajua mambo haya yanasemwa semwa, mwisho yanakubalika kama ni kweli, wakati mwingine ni uongo.
Na pia mimi narudi hapo mwenyekiti, ulipozungumzia kwamba msamaha katika ndoa. Hawa tunazungumzia kwa hawa ambao tayari wamefunga ndoa, tena ndoa umeshazisema za Kikristo. Twende huko tulipo katika uhalisia.
Ndoa za kimila.
Twende katika uhalisia tu wa kawaida.
Unajua Grace, mwisho wako utaniambia kwamba hata mwanaume kuoa wanawake watatu wanne ni unyanyasaji.
Sitaki kuzungumzia kwamba kuoa. Mimi nataka tuiache general kwa sababu hapa tunamtazama mwanamke kwa ujumla wake.
Ninashukuru sana. Ninashukuru sana.
Sasa dada Grace, labda mimi niseme
Ninashukuru sana. Hapo sasa unafika mahali pazuri. Mambo mengine ni ya kimila,
ndio.
na yanasawazishwa kimila, na hata hayo matukio ambayo umeyasema katika mahusiano ya kimila panafanyika jitihada za kusawazisha.
Leo hii hiki kitu kinatakiwa kiweke katika yani ifike mahali, kwa sababu inafika mahali sasa hivi kilichopo, mimi nimedundwa hiza, kanipiga kwa sababu tu kanipiga, kanitoboa macho, nimekatwa pasa hizi miguu, sasa hizi niko tu nimebaki tu hapo nyumbani, sina hata pa kwenda kusemea, na hata kama nikienda huko mahakamani na wapi na wapi, hakuna sheria ya moja kwa moja ambayo itakwenda kumwajibisha yule mume wangu.
Huo kwenye katiba. Ukimkata mume wake miguu utaenda wapi?
Sasa ndio maana umesema hivi, hiyo ya wanaume itakuja.
Itakuja.
Kwa hiyo tuangalie hata ijaje na kinachotokea. Mwenyekiti, naomba nikupe mfano mmoja. Mimi kuna mwanaume ambaye namjua
Ndio.
Naam.
kabisa, namjua na sijui kama atakuwa anasikiliza Radio Maria.
Alifanyaje?
Mke wake huwa anampiga.
Anapika sana.
Anampiga kabisa.
Umempendeza kwa nini?
Mke wake huwa anampiga. Kwa nini mimi sijui. Lakini cha kushangaza yule mwanaume hajawahi kusema kokote kwamba huwa anapigwa na mke wake, na bado akitoka yeye anasema mimi kidume nini, yani huku mtaani watu wanapomuona yani safi yuko muona, lakini hawezi kusema.
Anavaa tai.
Na unajua kwa sababu gani? Mimi mwanaume bwana, si mimi mwana nipiga.
Watu watanicheka.
Nicheka, unaona? Kwa hiyo kwa sababu kuna kale.
Unajua Grace, hata hao ambao wanasema hao wanapigwa kina mama hawa hawajapuuzia wajibu wao wa unyumba na kuzaa watoto.
Ndio mwenyekiti.
Pona kupigwa.
Ndio maana unakuta kwamba wanapigwa wapo, wanakufa wapo, kwa sababu wamekaa kwenye nafasi yao, watoto wanazaa kama kawaida.
Naam.
Na pia kitu kingine tunajaribu kuangalia, kuna ulisema kuhusu ulevi. Hao wanawake wengi wanaopigwa pia utakuja ukija kufuatilia unakuta kwamba mume alikuwa amelewa, kwa sababu tukirudi katika kuangalia swala la ulevi hususan huko vijijini, jamani, wanaume wanakunywa pombe. Wanawake wanakunywa, lakini wanaume wanakunywa pombe jamani, tuseme tu ukweli.
Zaidi Zaidi Na kina mama
Wanakunywa na wanalewa, na wakilewa fujo zao zinajulikana jamani.
Akina mama analewa sana pombe.
Akianza kurudi kuanzia mtaa wa tatu, nyie mnaanza kusikia huko kwamba leo baba anarudi, akifika jamani
Na ukichelewa kufungua mlango.
Sasa naona huu mjadala unaenda mbali. Mimi nafikiri sasa tukate mjadala mfupi. Basi tuishauri sasa serikali na bunge lirudi liandike sasa hapa kwamba wanaume wana wanyanyasa wanawake
Kila mwanamke ana haki ya kuto kulindwa dhidi ya ubaguzi na mume wake labda.
Kutoa kulindwa.
Yani waandike tu kabisa kwamba kila mwanamke ana haki sasa ya kuheshimiwa na kuthaminiwa na kutambuliwa na mumewe na kulindwa dhidi na asibaguliwe na mumewe kwa jinsi yoyote, asidhalilishwe.
Aha. Ile mbaya na mume tena. Ile mbaya na mume.
Au sasa sijui nani anawanyanyasa
Au nyanyaso. Wasio na mume wa nyanyaso.
Labda si
Agnes, hebu tusaidie hapo. Hao ambao ni waume.
Sikiliza mwenyekiti, unajua tunapozungumza kwamba mwanamke, hii imekaa kiujumla. Hapa tumejaribu kuangalia tu wale ambao wana waume, lakini ukisoma hapa unasema kwamba kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake, kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji.
Usiunganishe. Hayo ni mambo tofauti.
Okay, narudi hapa kwenye utu wake. Narudi kwenye utu wake. Utu wake ukoje? Ambaye haheshimiwi katika utu wake.
Ngoja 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 Agnes. Ibara 31(2).
Ibara iko wapi?
31(2). Usionayo?
Ibara ya 31(2).
2, hebu isome.
Ngoja niitazame.
Ibara ya 31(2). Kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kila mtu anayo.
Mwanamke hapana.
Mwanamke anayo haki pia ya ndio ya kutambuliwa.
Kwa hiyo anazo haki. Na hii ya mwanamke peke yake inakujaje?
Ambapo hiyo ya mwanamke peke yake iko wapi? Ndio hiyo sasa naomba kuiona.
Ndio hii kwenye haki, kuheshimiwa,
Ndio 52.
52,
kuthaminiwa.
54.
54.
54.
54. Kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa na kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake.
Huko hayumo.
Iko kwenye ile ibara ya 31(2).
Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuandika tena.
Katika hilo hakuna haja ya kuandika kwa sababu tayari iko kule.
Okay, hapo tuko pamoja.
Katika hilo tuko pamoja.
Tuko pamoja. Kumbe katiba hii, kwa hiyo ngoja basi tumshauri nani Mheshimiwa Rais airudishe kwenye katiba, kwenye ile bunge la katiba iandikwe tena, sio iondoe mfano wake hapa, iondoe hapa hii.
Twende B. Ndio. Kwa sababu EA inaingia kwenye ibara ya 31 kifungu cha pili.
Haina sababu tena. Kwa sababu yeye ni pili ni mtu, sio?
Ni mtu pia.
Okay.
Kila mtu.
Okay, basi. Hatukubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe katika 54 ingianza na kila mwanamke ana haki ya kulindwa dhidi ya ubaguzi.
Dhidi ya ubaguzi.
Swali langu, unajua sentence hii katika lugha inapokuwa katika hali ya kutendwa au tendeo inakuwa ngumu, katika passive form inakuwa mbaya.
Sana.
Tuseme tuweke katika active form, tuweke kwamba kila mwanamke ana haki ya sasa unajua sasa unajua ingekuwa kila mwanaume ana haki ya kumlinda mke wake dhidi ya ubaguzi au
Hapana.
Na sasa kuna wale hawajaolewa.
Sasa hapa hatuwezi tukasema kila mwanamume ana haki ya kumlinda mke wake.
mwanamke.
Ndipo nipokuwa nakuja na uwezi ukasema kila mwanaume, ungesema kila mwanamke ana haki ya kulindwa. Ina maana analindwa na
Msaada wangu mimi, nani amlinde, nani alindwe? Na mwanaume au katiba na sheria?
katiba, analindwa na sheria. Ili mtu yoyote akifanya ndio.
Aha, safi. Kumbe mwanamke atakuwa na haki za ziada kuliko makundi mengine.
Hakuna haki za ziada.
Hii ni ya ziada.
Hii imekuja kwa sababu mpaka imekuja kufikia hapa, huyu mwanamke tayari ameshavunja ukimya ambao mwanaume anasubiri atauvunja baadaye. Yaani imeingia hapa kwa sababu huyu mwanamke amepaza sauti huko, amepigwa, amelia, akavunja ukimya ambao ukimya aliyouvunja huyu mwanaume bado anagugumia, anafia na tai yake shingoni kama ulivyovaa leo, kwa sababu hiyo sio TV wangekuona.
Sawa sawa. Yeye mwana ndio.
Kwa siku yeye akiuvunja. Sasa hapa itakuwa ni general kwamba kila mmoja ana haki ya kulindwa dhidi ya ubaguzi nini
Sasa kwa vile muda wetu unakwisha sana na wasikilizaji wote leo nataka kuchangia, tubaki hivi kwamba ibara hii ina mapungufu makubwa kwa sababu haimtaji huyo subject, yani huyo mtu anayemtendea hayo huyo mwanamke, kwa sababu yawezekana huyu mtu anabaguliwa na sheria zilizopo za nchi na sio mwanaume, unanielewa?
mapungufu. Nakubaliana na wewe.
Inawezekana mwanamke huku akadhalilishwa na mfumo wa elimu kwa mfano uliopo.
Na ndiyo maana hapa imekaa kigeneral kwamba ndio maana nikasema hivi, anataka iwepo sheria ya kumlinda dhidi ya huo ubaguzi, udhalilishaji, udhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu.
Ndio.
Kuna vitu vingi. Kwa hiyo sasa si hapa mwanaume kama mwanaume, nakubaliana na wewe, kuna mahali ataingia, lakini kuna mahali ndio hivyo unavyosema hizo mifumo ambayo ipo imewekwa yenyewe moja kwa moja, sera zipo, unaona kabisa kwamba zinakuwa zinambana.
Bado hayumo. Hata ingia mifumo.
Kwa hiyo kuna vitu. Kwa hiyo sasa hapa, yani kitu ambacho labda ningeweza kusema kwamba kama wanaume wanakuwa kama vile wanaingia na kauoga, kwa hiyo kila kitu wanahisi kama vile hapa sisi hapa. Yani hapa hii inatuendea sisi.
Aha, umesema vizuri.
Yani hapa humu
Kumbe tuondoe wanaume hapa
na hakuna mahali kwa mfano kama hapa hajatajwa mwanaume.
Wanaume hapa wahusiki.
Mwanamume.
Haijatajwa mwanaume mwenyekiti.
Sasa ni nani huyu anamfanyia haya?
Ndio nimekwambia sasa, na mwenyewe umenisaidia kusema mfumo, sera, jinsi zilivyowekwa.
Tuanze. Safi sana. Tuna sera gani hapa nchini za kumdhalilisha mwanamke?
Sasa ndio maana nimesema hivi, tunakuja Kwa mfano tukija katika swala zima la swala zima la ushirikishwaji labda katika chaguzi.
La unyanyasaji.
Umeona?
Ah, wewe mbona unaruka? Mimi nataka hapa hapo kwa
Kwa sababu gani mwenyekiti? Hii iko jenda.
mimi bado
Kwa sababu gani mimi naitazama 54?
mimi bado niko hapa hapa.
Mimi naitazama 54.
54, mimi tuko kwenye B.
Yes.
54 B, tuko kwenye
54.
Tuko B bado.
B.
Kwa hiyo tukiwa kama 54 kwenye B tunakuja sasa kuli.
Mimi niko hapa tu, unajua bado mimi ninakerwa na maneno haya ya kipuuzi, mila potofu. Zipi mila potofu?
Sasa mila potofu, kwa mfano mila za ukeketaji.
Safi sana. Umesema vizuri.
Ndio.
Na kukata kizazi mila nzuri.
Akukata kizazi sio mila nzuri pia.
Mbona kwenye katiba haijaandikwa kwani na tuiseme hapa.
Na hakuna hata kwenye katiba. Ngoja mwenyekiti, subiri. Kwenye katiba haijaandikwa kukata kizazi.
Lakini ngoja Agnesi,
Haijapitishwa popote.
Ipo.
ngoja Agnesi, kwenye Maputo Protocol wameandika female genital mutilation. Hawasemi female sterilization, hawasemi hivyo.
Maputo Protocol kwenye hii katiba imo.
Haimo.
Yaani hiyo ya kukatwa
Kwani unadhani yani ya nani?
Kipengele kipengele hapo
Kwani yani ya nani?
kipengele cha ngapi?
F cha F juu ya uzazi salama tutakuja.
F, kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama.
Ndio.
Afya ya uzazi salama. Kwa mimi na afya ya uzazi salama tuishie hapo. Mimi ninavyoelewa afya ya uzazi salama, ninavyoielewa mimi mwanamke wa kijijini, ninapoenda kujifungua, nipatiwe haki zangu za msingi, nipatiwe huduma bora, niweze kufika pale hospitali, vifaa vya kujifungulia viwepo, nipate dawa, kama natakiwa kufanyiwa operation basi nifanyiwe operation kwa kuokoa maisha yangu mimi mama na mtoto. Huo ndio uzazi salama ambao mimi hapa ninavyo
Kweli eh?
Vizuri sana.
utafsiri jinsi ulivyo, kwa sababu umekaa general na hivyo ninavyojua kwamba ninatakiwa kulindwa, kwa sababu mimi kuzaa, kwanza kubeba mimba mpaka kuzaa ni nusu ya kifo.
Vizuri Agnes. Vizuri Agnes. Agnes. Mimi
Haya.
Kwa hiyo natakiwa katiba inilinde.
Sawa. Basi hayo Grace uliyosema,
Usiende huko, unatisha watu.
uliposema hayo, uliosema hayo ni maneno mazuri sana na yapo kwenye, na ndivyo yalivyoandikwa kwenye katiba.
Maneno mazuri sana.
Ikiwa kama lugha laghai ya kumdanganya mwanamke kwamba uzazi salama ndio inamaanisha hivyo wewe unavyofikiri,
Unasikia?
Ndio.
lakini uzazi salama asome, ngoja mwenyekiti aanze kueleza katika maana yake ni nini.
Unasikia lo? Unasikia? Uzazi salama ni maneno yaliyomo katika mswada wa uzazi salama wa mwaka 2012, ambapo uzazi salama, unasikia? Sexual, nasoma tu sehemu ya 4, sexual and reproductive health, wanazungumzia ni in the provision of sexual and reproductive health services to adolescents, parental consent should not be mandatory.
Ndio.
Utasoma baadaye.
Labda niseme tu uzazi salama katika mswada huu wa uzazi salama wa 2012, maana yake ni kumruhusu mwanamke kutumia vidhibiti mimba, ni
Ndio.
Kutoa mimba na kufunga kizazi
kutoa mimba, kufunga kizazi, na wasichana kutumia vidhibiti mimba na kutoa mimba bila wazazi wao kuwaingilia, bila ridhaa ya wazazi.
bila ridhaa ya wazazi,
Hiyo ndio.
Hiyo ndio uzazi salama wanapoizungumzia.
ndio uzazi salama. Uko katika mswada wa uzazi wa salama wa mwaka 2012.
Sasa mwenyekiti.
Soma huko.
Mwenyekiti, mimi niko nawe katika hilo. Katika hilo narudi sisi Pro Life, narudi mimi msikilizaji, narudi mimi hapa, ni kwamba katika hilo binafsi mimi unajua kuna mahali unaweka shilingi na kuna mahali unaondoa
Naam.
Ndio.
shilingi.
Unaondoa.
Katika hilo mimi naondoa shilingi kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kazi yangu mimi ni kuutetea, kuulinda uhai ambao ni mali na zawadi ya Mungu kwa namna yoyote ile.
Naam. Ya Mungu. Sasa tumalize hivi, katika mila potofu, kama wanafikiri ukeketaji wa mwanamke ni mila potofu, wafikiri hali kadhalika kwamba kumkata mwanamke mirija ni mila potofu pia.
Ndio.
Moja isiwe mila potofu, nyingine kama mila njema.
Manake tu sio mila potofu, kwa sababu huo ni ukatili dhidi ya mwanamke wa kijinsia.
Ni ukatili wa kijinsia. Tena ukatili wa kijinsia ambao hausemi.
Huo ni ukatili wa kijinsia ambao ndo kama hivyo.
Naam.
Ndio maana nimesemaje, huku nimetoa shilingi, huku nimeweka shilingi, kwa sababu mimi hapa mwanamke niliyemzungumzia kwenye ukeketaji ni yule, unajua ukeketaji mara nyingi unafanyika kwa wale chini ya miaka 18 ambao hata hawajitambui.
Naam. Basi.
Kwa hiyo lakini huyu ni mwanamke. Mimi huku kule shilingi yangu nimeiacha, ila huku nimeiondoa kwa herufi kubwa.
Natoa sawa.
Na tunashukuru kwamba umetuondoa wanaume katika unyanyasaji na ukatili, kwamba kumbe kuna mfumo wa nchi na sera za nchi zinazonyanyasa wanawake.
Basi. Haitwafurahi. Na sio mwanaume.
Tunashukuru sana kwa hilo, kwamba mfumo na sera sio Wanaonyanyasa wanawake.
Sasa
Mnahusika jamani, kwa asilimia kubwa.
Basi
Alafu na nyinyi pia msife na tai zenu shingoni.
wapendwa mnasikiliza, Happy
Mwenyekiti ukipigwa sema,
Semeni
wakaribisha
kama hili
kaka Mahiri ukipigwa sema, ukilazwa na njaa sema, ukimwagiwa maji. Maana nyinyi kuna wanaume ambao wake zenu waga wanamwaga maji chini na mnalala kwenye ile maji ya baridi, mkiamka asubuhi mna tai zenu shingoni, kimya hamsemi.
unajua, kumbe unajua.
fungukeni.
Basi wapendwa mnasikiliza,
Tutaomba tuweko kwenye katiba na sisi bwana.
hata Happy naona sasa wakaribishe wasikilizaji wote wala wachangie machache leo tumeongeza. Karibu.
Kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji
Haya, msikilizaji, mambo ni mazuri kama ambavyo umeendelea kutufuatilia vizuri. Tumezungumza mengi sana kiasi kwamba Agnes ameshindwa kuvumilia kule aliko amekuja, ili kuhakikisha kwamba basi na yeye anashiriki kwa namna moja ama nyingine. Ni saa 8:18. Karibu kwenye 022 277 1734 au 0784313587 na 0768885588. Tuweze kuzungumza, tuwazungumzie haki za wanawake. Na mimi nimesikia mengi, sihitaji kurudia tena. Halo,
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Salama, unaongea na katekista Charles Mkumbo kutoka Nsonga, Singida hapa.
Haya, katekista, karibu.
Asante. Unajua unyanyasaji wa wanawake, wanawake wasikii kwamba wanaume ndio wananyanyasa. Ukweli ni kwamba siku hizi mimi nina ushuhuda na nina hakika, licha ya kusimuliwa na hadithi, wanawake wananyanyasa wanaume sio kidogo.
Ndio mfunguke sasa, ndio mfunguke.
Yaani unakuta mwanaume
Sisi tu wanawake walionewa, wamenyanyaswa, wamefunguka, na nyinyi ni wakati wenu sasa kufunguka, ili na nyinyi mtungiwe haki zenu.
sasa sasa basi naomba la katiba ituone kwamba iseme hivi, ikomeshe unyanyasaji wa wanaume, kwa sababu wanawake wananyanyasa na nani? Kama wanawake wananyanyaswa na serikali, basi wasema wananyanyaswa na serikali, sio na wanaume. Mara sisi kuna wanaume wanapigwa na wanapika wao ndio, yaani unakuta mwanamke anakuja saa 4 za usiku, mwanaume ndio anafanya kazi zote za nyumbani, na mwanaume akitaka kuongea na makofi, tufanyeje sasa?
Sasa ndio maana umemsikia Agnes vizuri kwamba ninyi wanaume mnakufa na tai zenu shingoni, lakini kama mtafunguka na kusema, nanyi mtatungiwa haki zenu, kwamba mwanamke yoyote anayemnyanyasa mwanaume hatua kali dhidi yake ichukuliwe. Kwa hiyo ni wakati sasa umefika wa ninyi wanaume kufunguka, kusema yale ambayo mnafanyiwa na wake zenu majumbani mwenu.
Kwa basi mimi kama serikali ifanye hivi, isitetee wanawake tu. Hebu angalia na wanaume tunayepigwa makofi, tufanyeje?
Sasa ndio mfunguke ili mpate pa kutetelewa. Sasa tutaanzaje kuwatetea wakati hatujaona mmefanyiwa kitu gani? Fungukeni, semeni tumefanyiwa 1 2 3, nanyi mtasaidiwa.
Kwa hiyo mimi ningeomba basi, sawa, unajua mazungumzo yenu pale yote napata vizuri sana. Mimi ningeomba tu kwamba wanawake msilie sana kwamba wanaume wanatunyanyasa si vipi. Hapana, wanawake mnatunyanyasa wanaume siku hizi.
Shauri yenu nyie, kufeni na tai shingoni. Nyie si hamtaki kuonekana kwamba sisi, yani mimi nianze kwenda kusema kwa watu nimepigwa na mama, haiwezekani. Funguka baba. Unaitwa nani?
Naongea na katekista Charles Mkumbo kutoka Nsonga.
Asante Katekista Charles kutoka Singida. Hello.
Halo,
Habari?
salama, tumsifu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Asante. Unaongea na Udifasi Mosha kutoka Arusha.
Karibu.
Asante. Kwa mimi ninaona kwamba wanawake hawana ubavu mkubwa sana wa kuwanyanyasa wanaume. Wanawake ndio wanaonyanyaswa kwa kiasi kikubwa. Mfano ukichukulia kwetu, mwanamke hana haki, mfano ile haki labda ya kurithi mali, labda kiwanja, wanakuwa hawana. Kwa mimi nilikuwa naomba serikali izidi tu kuwatetea kwa kila kitu.
Asante sana. Salimia Arusha, eh?
Asante.
Haya, asante. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri, habari za mchana.
Njema, karibu.
Asante sana. Tunaingia katika mada. Ukiangalia hii mada kwa kweli, yaani tuseme pande zote. Sababu gani? Unajua kabisa kwamba mke kama mke Ni mtu ambaye kukaa kumsikiliza mwanaume kwamba nini ambacho anachokisema mwanaume, alafu pia naye kama mwanaume. Sasa hivi kuna vitu ambavyo vinavyokuja kwamba mke kama mke anakaa kwa kutegemea kwamba mimi leo hivi nikitoka kwa Bwana Domi nitaenda kwa Bwana Petro. Sasa hili ni tatizo. Kwa wewe usije ukategemea kwamba uende kwamba eti ufanye mambo ya baadaye, kuacha kutegemeza maisha sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kitu kikubwa kinachokuja kwamba wewe mfano umezaa na watoto, yule mama baadaye unakuja kumshauri eti mama, mbona tumeishi miaka kibao humu ndani, hakuna kitu chochote ambacho kusema kwamba hawa watoto ambao sio wazaa watakuja, sisi Mungu atakuja kututoka kutuchukua, watakuja kurithi kitu gani? Sasa utakuta baadaye yule mama unajaza tu watoto ndani ya familia, alafu ile familia haina mlolongo ya kusema kwamba wale watoto watakuwa wataendelea katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hili ni tatizo. Utakuta mama mwingine anafikia kuzaa tu watoto wengi, lakini hana malezi bora kwa watoto. Sasa hili ni tatizo. Utakuta unamshauri kitu, yeye anajibu vingine. Sasa kwa kweli mpaka unajiuliza kwamba je, haya maisha tutafika wapi? Kwa hiyo utakuta wanaume inaonekana sisi wanaume tuna matatizo.
Labda nikuulize swali kabla hujaendelea. Ngoja nikuulize swali kabla hujaendelea. Unapomshauri, yani ushauri gani unampa ili, kwa sababu umesema kwamba yeye anazaa tu anazaa tu, ukimpa ushauri anakuwa akusikilizi.
Haya, asante.
Labda ushauri gani unampa ili afu yeye akusikilize?
Sababu kuna ushauri ambao kwamba kama ule tuseme ushauri, yani kwa sababu mtu mwingine anamshauri bana, mama, tumezaa leo mtoto huyu, mtoto ambao tulimzaa, je, inabidi aishi katika miaka mingapi?
Mhm. Mhm.
Mtoto inabidi miaka 5 anamaliza mapimo.
Mhm.
Lakini sasa baadaye yule mama unamshauri bwana, inabidi uende katika njia bora ya malezi ya watoto, yeye hakuelewi. Sasa wewe kama wewe ni mwanaume unamshauri yule mke, yeye anashindwa kuelewa. Ndio hapo tena inapokuja sasa kuzaa watoto mapacha, yaani leo huyu kesho huyu, kabla hajakaa kesho mwingine. Kwa hiyo hili inakuwa tatizo.
Nataka kufahamu unamshauri kutumia njia gani ili asizae sana? Yaani ndio nachotaka kufahamu yani hapo.
Ushauri mkubwa ni atumie kama vile ende hospitali. Sasa hivi
Hospitalini anapewa nini?
kuna jiografia nyingi dada. Sasa hivi utakuta hata watoto wadogo wanachukua majira au aende sindano, vipandikizi.
Mhm. Kwa hiyo kumbe unamshauri atumie hivyo, alafu yeye akusikii.
Ndio utakuta unamshauri yule yeye asikii.
Jamani wenyekiti, sikilizeni.
Mwache akatae, sababu wewe unataka aumie, mwache akatae. Ni juu ya wewe kumsaidia mke wako kulea watoto.
Kama mimi Mhm.
Kwa hiyo usimfanye mwenzako aende akaumie, atoke madamu mengi, apate saratani za matiti, wewe ukae pale ufurahie, baadaye utamwendea mwanamke mwingine.
Alafu afe mapema awe mwingine.
Afe mapema.
Alafu wewe mwingine.
Nadhani yepi tuendelee na mwingine.
Asante. Na ndio maana nilikuwa natamani kujua anamshauri nini huyu. Halo. Habari yako? Habari ya kwako?
Salama kaka, habari za siku?
Salama kabisa, karibu.
Asante bwana. Unajua wanawake sasa hivi bwana na wanaume yani imekuwa ni 50-50.
Mhm.
Na maana kwamba yani mwanamke unapomwambia kitu kama mwanaume yani kwa kizazi cha sasa hivi unakuwa usikilizi.
Mhm. Ndio maisha hapo.
Alafu isitoshe
Ehe.
mwanaume.
Hatukupati vizuri. Pole, hatukupati vizuri. Naomba nipokee simu moja ya mwisho afu nirudi kwenu mwenyekiti, tuweze kuendelea.
Haya.
Hello. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Ninachotaka kusema hapa, kwanza moja, nimesema kwamba kuigawa familia katika haki za watoto, haki za vijana, haki za wanawake, tunavunja familia. Ni katiba ambayo lengo lake ni kuisambaratisha familia, kwa sababu hao watu kishapata haki, utakosa harmony, utakosa mshikamano, ushirikiano ndani ya familia. Ya pili, haki hizi ambazo zimesema hapo katika ibara ya 54 A na B, hapakuwa na sababu ya kuandika tena haki ya kuheshimiwa, haki ya kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake, sababu tayari imeandikwa katika zile haki za mtu katika ibara ile 31 kipengele kile cha pili. Hali kadhalika katiba ingetendea haki kama ingeainisha mtu, taasisi au mfumo unaonyanyasa wanawake, unaodhalilisha wanawake, unaowabagua wanawake na ukatili wa kijinsia na mambo kama yale. Isiwe katiba isiongee jumla jumla, na kama Agnes alikuwa anasema hapa, alikuwa anachangia, kama katiba itaandikwa mtindo huu haitadumu muda mrefu, haitadumu kwa sababu nadhani mimi haitadumu kabisa, sababu hatimaye wanaume wataamka na kusema mbona sisi hujatufanyia vile, mambo kama yale. Pili, tusiruhusu mila na tamaduni wetu zifanyiwe maamuzi na watu walio nje ya mila zetu, tukaacha kuzithamini na kuzipenda, kwa sababu ndizo hizo zimetulea kizazi hata kizazi. Huwezi kuzungumza kwamba ukikitaji ni mila potofu, wakati huo huo ukakubali kufunga kizazi ukisema hii ndio mila njema. Mimi nataka niseme haya. Kwa hiyo katiba hii nadhani kuna kila sababu ya kuirudisha huko ilikoandikwa, ikaandikwe upya.
Asante mwenyekiti. Kaka Mahili.
No, mimi naona muda umeenda sana, isiongeze sana, ila tu ni wasihi wa Tanzania wasome hii katiba waielewe, alafu wawe makini katika kutambua lugha laghai iliyomo katika hii katiba na maneno haya waelewe kwamba wanapozungumza uzazi salama wanazungumza nini. Kwa Mtanzania anaweza kufikiri na nafikiri wiki ijayo tutaendelea kuchambua vizuri juu ya uzazi salama ili wajue kinachoongelewa kwenye katiba hii ni nini, kinachoongelewa juu ya afya ya kizazi maana yake nini, eh?
Hatujafika bado huko ni wiki ijayo.
Na wafanye sasa uamuzi wa busara kulingana hayo.
Asante dada Grace.
Mimi nawashauri tu wanaume wasiishie kunyamaza, waseme wazi kwamba wanapigwa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba katiba hii iandike pia haki za wanaume sambamba na haki za wanawake.
Wanaume wanawake.
Lakini mara baada ya wanaume kufunguka.
Tumeshafunguka hivyo.
Tumeshafunguka bana.
Mbona umefunguka hivyo?
Kwa kuona
Kama mnapigwa.
Siwasikia hata Katekista Mkumbo amesema kule.
shida yetu ni kwamba wanawake mmeruhusu akili zenu ziamuliwe na watu wa nje kuliko nyinyi wenyewe.
Asante basi, bibi, ni sina la kuongeza zaidi ya kuwashukuru na kuendelea kuambia wasikilizaji kama ambavyo nimeendelea kuambia mara nyingi, wajitahidi kuisoma, kuitafuta hii rasimu ya katiba inayopendekezwa, kuisoma na kuielewa vizuri, ili hata kama tutaipigia kura ya ndio tuweze kukipigia kitu ambacho tumekielewa.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tunakushukuru wewe Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru wewe Mungu kwa zawadi ya chombo hiki cha uinjilishaji Radio Maria Sauti ya Kristo mlimani mwako. Tunawashukuru wale wote ambao mtusikiliza. Tunakuomba basi tunapomaliza kipindi chetu uendelee kutubariki, uendelee kutuangaza ili tuweze kuyafahamu mapenzi yako na tuyatimize kadri unavyopenda wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Kwa niaba yake mwenyekiti mzee Hagamu, lakini pia kaka Silvester Mahili na dada Grace Shayo, mimi nasema asante. Agnes Shayo tunakushukuru. Mwenyezi Mungu abariki. Naitwa Penesi Mlewa, endelea kusikiza Radio Maria iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalala.